Karibu kwenye taarifa kamili. Mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Gideon Mbogo. Utata unaozingira uzazi wa mwana wa kiume wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani marehemu George Saitoti, Zachary Musengi Saitoti, umeibuka tena baada ya mwalimu mmoja mstaafu kutoka Subukia kutishia kwenda mahakamani kushinikiza uchunguzi wa DNA kubaini nani mzazi wa Zachary. Sebastian Maina amesema kwamba licha ya kesi hiyo kuwasilishwa mahakamani, anadai uzazi wa Zachary kutupiliwa mbali katika mahakama ya rufaa mwaka uliopita. Sasa ana imani katika ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma Noordin Haji kumtendea haki.
Sebastian Maina ameelezea kuwa matumaini ya kupata mtoto wake ambaye anadai alitekwa nyara na baadaye kuonekana wakati wa mazishi ya mwenda zake George Saitoti yamechangiwa na kuwepo kwa mkuu wa mashtaka mpya Noordin Haji na mkuu wa uchunguzi wa jinai George Kinoti.
I now trust the leadership of the DCIO and the DPP who are now in the office. I have followed the cases that they are doing, and now I have returned the case.
Hapo awali Maina na mkewe walifikisha kesi mahakamani wakitaka kurejeshewa mtoto wao, ila mahakama ya rufaa ilitupilia mbali kesi hiyo baada ya pande zote kupitia wakili wao kuafikiana. Suala ambalo familia ya Maina haikuridhishwa kamwe na sasa inadai uchunguzi wa chembechembe za DNA ufanyike.
Kabla kesi haijaendelea proceedings, kwa sababu tumeanza hiyo kesi sasa, nataka tufanye DNA. Na mimi nataka tufanye DNA na the late Saitoti aende achimbuliwe kwa mchanga, atolewe, na mimi pamoja na my late wife achimbuliwe, hata yeye niko tayari kumtoa kwa mchanga, na bibi yake Saitoti tufanywe DNA pamoja na huyo kijana. That one is I'm requesting the court.
Maina ambaye ni mwalimu mstaafu kutoka Subukia kaunti ya Nakuru anadai kuwa Zachary Msenge alipotea miaka 24 iliyopita katika hali ya kutatanisha. Mwaka wa 2017 majaji wa mahakama ya rufaa Philip Waki, Patrick Kiangi na Roselyn Nambuye waliamua kutamatisha kesi hiyo. Marehemu George Saitoti aliaga dunia katika ajali ya helikopta kwenye milima ya Ngong mwaka wa 2012.